Kila jaribu Mungu atatengeneza mlango wa kutokea. Maandiko yetu yanatoka kitabu cha Samueli wa kwanza. Nitagusia sura tatu, ya 17, ya 18 na ya 19. Lakini nasoma Samueli wa kwanza sura ya 19 mstari wa 18 mpaka wa 24. Ila kwenye mahubiri yangu nitagusia sura tatu, ndipo hapa nitakuja kumalizia ninaposoma. Na ninapomalizia ninaposoma, praise watasimama na wewe utasimama, tutamwabudu Bwana na Roho atashuka akupiganie vita. Sitahitaji kukuwekea mkono leo. Roho mwenyewe anashuka akutane na mahitaji yako. Roho mwenyewe atashuka akutane na vita vyako. Roho mwenyewe atashuka ajibu majaribu yako, ayakomeshe. Kisa hiki ni matokeo ya mfululizo wa majaribio ya Sauli kumuua Daudi. Yako matokeo kama saba mpaka linatokea hili. Nitaeleza matano kwa muda, kwa ajili ya muda. Hii habari unaijua, ilipotokea vita kati ya Wafilisti na Waisraeli. Kipindi hiki ilikuwa ni namna nyingine ya kupigana vita. Kuna aina nyingi ya kupigana vita. Aina ya kwanza ni majeshi kwa majeshi wanapambana. Hii ndio vita mnayoijua. Wakati huu ilikuwa ni shujaa mmoja kutoka kambi ya Waebrania na shujaa mmoja kutoka kambi ya Wafilisti. Mashujaa hawa walikuwa wanawakilisha mataifa mawili, na ilikuwa shujaa atakayemshinda shujaa wa upande mwingine, yule ndio mshindi, na akishinda yeye, basi ameshinda yeye na jeshi lake na nchi yake. Hiyo vita ikapangwa. Kambi ya Wafilisti akatokea shujaa aliye wa ukoo wa Manefili, majitu, anayeitwa Goliath, mtu mrefu, mtu mnene, mtu mwenye nguvu. Unaposoma Biblia ya Kiswahili cha kisasa, anaeleza urefu wake, anaeleza mavazi yake aliyokuwa anavaa. Mavazi hizi nguo zilikuwa ni kilo 50, uzito wa mfuko wa simenti. Yale ni mavazi ambayo wewe ukivaa unakaa hapo hapo, maana wengine hapa hamwezi kubeba mfuko wa simenti, mwenzio ndio mavazi. Alikuwa na mkuki ulio mnene kama mtwangio. Alikuwa na kichwa cha mkuki chenye kilo 7. Kwa hiyo likibeba silaha hizo, wewe fikiri hivyo, ukichanganya vyote mavazi na mzigo na silaha, kilo 60 tayari. Akawa ametokea kupambana na shujaa wa Israeli. Kwa bahati mbaya, sema kwa bahati mbaya, Israeli alikosekana shujaa. Likajitokeza lile jamaa Abneri, mkuu wa majeshi, amechafua manyota kila upande, akakimbia akajificha kwenye vichaka. Maaskari waliofunzwa mafunzo kwa miaka ya kutosha, wana silaha, ametokeza jamaa yuko ng'ambo kule, majamaa yakajificha. Kwa bahati mbaya, na mfalme mwenyewe akajificha kwenye vichaka. Lile Lifilisti likaanza kutukana majeshi ya Israeli na kutukana Mungu wa Israeli siku 40. Siku ya kwanza anajitokeza, jamaa Linatukana. Siku ya 41 mzee Yese akamtuma Daudi. Daudi kijana mdogo chipukizi, hajawahi kuingia kwenye mafunzo ya jeshi, hajawahi kuhudhuria kwenye mapigano ya vita akajua mbinu, hajawahi. Alipojitokeza yule kijana ameleta misosi kwa kaka zake, jamaa linasimama linaanza kumtukana Mungu, linakutukana majeshi. Wale kaka zake mashujaa waliojifunza wanajificha. Akaangalia kajamaa kakao kamesimama, kanamwangalia adui. Kaka zake wamefichama, Abneri amefichama, mfalme amefichama. Kajamaa kakashangaa, kakasema, ni mimi nilifikiri mnaenda uwanja wa vita front line, kumbe ninyi mnaenda vichakani. Kakashangaa. Halafu kakawauliza, imetokeaje hii? Akasema siku leo hii 41, 40 nzima inatokeaga hivi. Kajamaa kadogo lakini kana sifa nyingi. Cha kwanza, kaliweka imani yake kwa Mungu isiyo na mashaka. Cha pili, kalijifunza Mungu ni Bwana wa vita anayepiga bila silaha. Kwa nini? Kwa sababu simba alipotokea akakamata kondoo, kijamaa hakina upanga, hakina rungu, hakina upinde, kilienda kikamkamata simba kikamlarua simba na ukubwa wake na manguvu yake, akafa. Kikasema, kama Mungu uliniwezesha kwa simba nikashinda, alafu hili ni jamaa hili, mbona hili mimi naona ni goflo tu. Akakumbuka Daudi dubu alikuja akakamata kondoo, na yeye bila silaha, bila kitu chochote cha ncha kali, alitumia mikono akamlalua dubu. Akasema, mimi jamani, mimi nasema hivi, mimi nataka nikalipiga lile jamaa. Vijamaa vinamwambia, we kijamaa kidogo, we hujui vita. Kikasema, mimi najua vita vya kiroho. Nataka nikwambie neno la Bwana, CV za kiduniani hazina maana, manyota ya kibinadamu hayana maana, madigiri yako kwenye vita vya kiroho havina msaada. Nakwambia havina msaada. Msaada uko katika jina la Bwana. Maana kina Abneri walichafua manyota, walimuogopa Goliati. Wale wengine askari walikuwa na manyota, walimuogopa Goliati. Mfalme alikuwa na cheo, alimuogopa Goliati. Kadaudi kaliko na Mungu hakana sifa yoyote, hakana CV yoyote ya kijeshi, kamemwamini Mungu, kakakabiliana na adui. Lakini kijamaa bwana kilisema neno zuri. Eti nawauliza, kinawauliza jamaa wamejificha. Hima jamaa, kama jamaa akijitokeza akalipiga hilo lijamaa atafanyiwa nini? Akasema mfalme ameahidi binti yake yule wa kwanza na mwoza. Cha kwanza. Cha pili, anamtajirisha kwa mali nyingi. Cha tatu, familia yake itakuwa huru, maanake haitatoa kodi. Kijamaa kasema hiyo naitaka, niko tayari, naenda. Wakampelekea mfalme. Mfalme, kametokea kajamaa kadogo tu kakijana, kanataka kaende kakapigana. Mfalme akauliza, kajamaa kanajua vita? Akasema akajui. Akasema ngoja nimpe mavazi. Kuvaa mavazi oversize. Wapi na wapi vazi la mfalme na kajamaa kakijana. Kanavaa hivi suruali linalala mpaka chini, gukoti mwenyewe kama kanzu. Akasema mimi sina haja na hayo, sina haja mikuki kwanza mizito. Kakatupa vyote pale, kakajichukulia mawe yake yale yale anakoshindaga nayo porini na kombeo, kakakabiliana na adui. Hiyo ndio iliyokuwa sababu ya kwanza ya kumtambulisha Daudi katika taifa la Israeli. Ujasiri, imani, tumaini, na hakutaka Mungu wake atukanwe, hakutaka Mungu wake aaibishwe. Jamaa alikuwa na usongo na hasira, kwa nini Mungu wangu adharaulike? Kwa nini Mungu wangu avunjiwe heshima? Kwa nini hapati hadhi yake? Niko tayari kupigana kwa ajili ya heshima ya Mungu. Je, uko tayari kupigana kwa ajili ya heshima ya Mungu? Uko tayari kumtetea Mungu mahali popote, hata mbele ya serikali? Kama Kunyonga. Uko tayari? Kajamaa kakawa tayari na imani yake katika Mungu. Kajamaa kakajivika uwezo katika jina la Bwana Mungu wa majeshi. Sasa lile jamaa linakuja, eti shujaa wa Israeli ni kijana chipukizi, shujaa wa Wafilisti ni kujamaa kubabe, kunapita kichwa kinakaribia kwenye kenji. Sasa jamaa linamwangalia kajamaa na kazarau, linaona jamaa ana fimbo alafu ana kamfuko kama likamlani kwa miungu yake, likasema wewe, mimi ni umbwa, hata unanijia kwa fimbo. Kijamaa kikasema mimi sikujii na silaha, na kujia kwa jina la Bwana wa majeshi uliowatukana, na utambue leo ya kwamba Mungu haokoi kwa mkuki, kwa bunduki, kwa mshale, anaokoa kwa nguvu zake. Nakwambia leo unakwenda kupokea uponyaji na miujiza kwa Roho Mtakatifu utakapokaa mkao wa kumruhusu ashuke akuhudumie. Matatizo yako kwa heri, majaribu yako kwa heri, vita vyako kwa heri, maana yeye yuko mahali hapa na amenihakikishia anakwenda kukuhudumia leo. Andaa moyo wako, uoga wote umeisha. Mtu mmoja aliyejitokeza, aliyemwamini Mungu, jamani, kapanda pale juu kidaudi kikachomoa kisu, kikalikata lijamaa. Kilipokata lijamaa, kikachukua kichwa, kinarudi kule kwa mfalme. Kinafika pale, ukisoma mwenyewe ile sura ya 17 mistari ya mwisho, yule Abneri hakumjua Daudi, mfalme hakumjua Daudi, Israeli hawakumjua Daudi. Daudi walimjua kwa sababu ya ujasiri na imani katika Mungu na tendo alilolitenda kuondoa aibu ya Israeli, ndio walianza kumjua. Mstari wa 58 ile 17, anafika anaulizwa na Daudi na Sauli, wewe mwanangu ni kijana wanangu? Akasema mimi ni mtoto wa mtumishi wako. Yes, kwetu ni kule Bethlehem. Akashangaa, uliwahi kupita jeshi hata siku moja? Uliwahi kuhudhuria vita? Leo ndio mara ya kwanza. Imekuwaje? Bwana yuko ndani yangu. Haleluya! Anapojitambulisha, mstari wa kwanza sura ya 18, Roho Mtakatifu akagusa moyo wa Yonathani. Biblia inasema moyo wa Jonathan ukaambatana na moyo wa Daudi. Kutoka pale roho zile ikawa kama roho moja. Bwana akawa ameandaa mtu wa kulinda maisha ya Daudi kule ikulu. Mungu anashughulika. Mulingane na Bwana, Bwana atakuokoa kila jaribu. Jonathan kuonyesha ukarimu, akavua kanzu yake, akatoa upanga wake, akampa Daudi. Daudi akawa na Jonathan wamewekeana agano, kiapo kwamba mimi na wewe tutashikamana maisha yetu yote. Wanawake wakaanza kuimba na kushangilia na kufurahi kama kawaida na vigelegele. Walichochea hasira, chuki, uhasama kutoka kwa mfalme Sauli. Waliimba na kucheza. Daudi ameua makumi elfu yake, Sauli ameua maelfu yake. Sauli akasikiliza wanaimbaje? Sauli ameua maelfu yake, Daudi ameua makumi elfu yake. Dakika ile ile chuki mbaya ikaota ndani ya moyo wa mfalme Sauli, na roho mbaya ikaingia ndani mwake. Mstari wa 10 katika ile sura ya 18, wakiwa ndani pamoja, kwa sababu alishamwacha siku nyingi, na Daudi alikuwa anafanya huduma ya kupiga muziki katika upako wa Roho Mtakatifu. Roho mbaya ya Sauli ilikuwa inamwacha, na roho mbaya ikaingia kwa mfalme Sauli wakiwa wawili chumbani kwenye sebule, akachukua mkuki akasema, mbona huyu wameshampa makumi elfu, Kilichobaki nini? Sio ufalme. Akarusha mkuki wako chumbani, kama mimi hapa na kwa Bwana Daudi, kama sio Bwana. Na alisema huu mkuki mmoja nikipiga hapa utapita tumboni, utakwenda kumuwanga kwenye ukuta. Lakini Bwana akiwa pamoja na wewe atakuokoa na kila vita na kila baya na kila njama na kila mkuki na kila silaha haitafanikiwa. Malaika akamnyakua, kufumba na kufumbua, pa mkuki ukapita hapa, fyu, ukanasa kwenye ukuta. Daudi akatambua huyu baba moyo wake umeharibika, huyu baba hana jema na mimi. Na Mungu akamsaidia kuwa na busara. Mstari ule wa ukisoma mstari ule wa pale chini wa 14, Daudi akatenda mambo yote kwa busara sana, asikosee mahali popote, na kila alipotumwa alifanya kwa ubora kuliko majeshi yote ya mfalme Sauli, na Bwana alikuwa pamoja naye. Sasa kilichotokea, ahadi yake ya kumuoza binti yake Meriba akabadilisha. Sauli ni mwovu, akambadilishia, akamuozesha mwingine. Bwana mmoja alikuwa anaitwa Adrieli, akawa amemdanganya. Daudi hakulalamika, Daudi hakunung'unika, Daudi hakudai fidia, akakaa kimya, maana alitambua huyu mzee ni mwovu. Na alipokaa kimya ilikuwa shida kwa Sauli. Nataka nikwambie, wakati mwingine adui akikutendea mabaya, sio kila wakati lazima uropoke, sio kila wakati lazima mshindane, sio kila wakati lazima useme. Anaweza akakutendea baya adui, halafu akishakutendea baya adui na anajua umejua, halafu umekaa kimya, hiyo ni adhabu mbaya. Akaanza kujifikirisha imekuwaje. Kwa bahati binti yake mwingine wa Sauli anaitwa Mikali akawa amempenda Daudi, akaambiwa na watumishi wake, mfalme, hata kama wewe umemwoza kwingine, Mikali anampenda sana Daudi. Sauli akaona hii ni fursa nyingine ya kumuua Daudi. Akawaambia watu wake, mkamwambie kwa siri, mumwambie hivi, mfalme amependezwa na wewe na anataka umuoe Mikali. Daudi akasema, akajua janja ya huyu mzee, akasema mimi familia yangu maskini, sina mahali ya kulipa. Sauli akasema mumwambie mfalme hataki mahali yoyote, yeye anataka govi 100 za Wafilisti. Na akajua hapa nitampeleka kwa Wafilisti, Wafilisti watampiga, watamuua. Nimekwambia ukimlingana Bwana atafanya mlango wa kutokea. Kila vita, kila njama, kila jaribu vitapanguka na utabaki salama. Daudi akaambiwa, Bwana, huhitaji kutoa mahali, anataka govi 100. Sikiliza ule mstari wa 27:18, anasema basi Daudi akainuka akaenda yeye na watu wake, akaua katika Wafilisti watu 200. Piga makofi kwa Yesu. Sauli alitaka govi 100, jamaa kamletea dabu. Anza kumhesabia 1, 2, 10, 100, 150, 180, 190, 200. Nikwambie, Sauli aliogopa. Akasema haka jamani, nilitegemea kanaenda kuuawa kule, kenyewe kameua mara mbili. Akaendelea kukaogopa zaidi. Bwana akiwa pamoja na wewe, hakuna vita ambayo itakumaliza, hakuna jaribu ambalo litakuangamiza, hakuna mtu atakayesimama mbele yako akakushinda. Kila utakaposhinda, kila utakaposimama, wewe ni mshindi. Kila utakalofanya wewe litafanikiwa. Huna sababu ya kuogopa. Mlingane Bwana katika maisha yako. 19:1 Akaamua sasa aite mwanawe Yonathani, aite majeshi yake yote, akawaambia, jamani, nawaambia hivi, mumuue Daudi. Hapo mfalme alifikiri anamwambia mtoto wake ambaye atarithi ufalme, kumbe alikosea, alipoteza step. Jonathan waliagana na Daudi kwamba maisha ya Jonathan ndiyo maisha ya Daudi, maisha ya Daudi ndiyo maisha ya Jonathan. Waliwekeana mkataba wa maisha. Jonathan akaenda kumnong'onezea rafiki yake. Unajua Jonathan alikuwa ana hali ngumu, yuko kumheshimu baba yake na mfalme na kutimiza mapenzi yake, lakini yupo kusimama upande wa Daudi kulinda kiapo alichoagana naye mbele za Mungu. Unajua alikuwa na hali ngumu sana. Akamwambia Daudi, rafiki yangu, jilinde, jitazame, uwe na mwangalifu, baba amekusudia kukutendea mabaya. Lakini kipindi hiki hakudhurika, hakudhurika. Jonathan akajitahidi kumwelimisha baba yake, baba, unakumbuka huyu Daudi alivyofanya? Unakumbuka anavyokufanyia mema mwenyewe? Sasa huyu mfalme huyu alikuwa wa ajabu, akaweka kiapo, akasema naapa mbele za Mungu sitamuua Daudi. Daudi akaambiwa, baba ameapa mbele za Mungu hata kuua, urudi. Akarudi tena kwa mfalme, akaendelea kukaa ikulu. Tena mapepo yakamrudia. Mstari wa 10 mwingine tena. Alipomrudia akachukua mkuki mara ya pili, watu wawili ana kwa ana, akarusha mkuki kwa nguvu zake zote. Kumbuka Sauli alikuwa ni mwanajeshi. Kumbuka Sauli alikuwa naye mrefu. Anapotawazwa wanasema urefu wake, watu wote walikuwa wanaanzia mabegani humu kushuka chini, yeye alikuwa mrefu. Sasa lijamaa kama hilo linamrushia huyu kijana mkuki. Mungu kama kawaida hata kuacha, hata kama vita ingekuwa kali, juaga kila hatua Mungu yuko pamoja na yeye. Malaika akamchukua chwap, mkuki ukapitia hapa pa. Daudi akakimbia, akaondoka ikulu, akaenda nyumbani kwake kwa mke wake Mikali. Alipofika nyumbani kwake, Sauli akamwambia watumishi wake, akawaambia, nendeni mkavizie kule nyumbani kwake. Nendeni mvizie kule nyumbani kwake, asubuhi anapoamka mumuue, mniletee maiti hapa. Habari zikamfikia Mikali mke wake. Mikali ambaye ni binti wa mfalme huyu huyu, akamwambia mume wako, mimi nakupenda, wewe ni mume wa agano, wewe nakwambia baba yangu amekusudia kukuua asubuhi, na huko mbele huko askari wameshakuvizia. Kwa hiyo nitakusaidia upite dirisha la nyuma huko utoroke. Angalia Mungu anavyoandaa watu. Kamwandaa Yonathani mtoto wa Sauli kumwokoa Daudi. Kamwandaa mke wake Mikali binti wa Sauli kumwokoa Daudi. Mungu anaandaa njia na majibu kila jaribu, kila vita, kila upinzani. Maadui wainuke watakavyoinuka, mlingane Bwana, Bwana hatakuacha. Daudi alipochomoka kwenye dirisha ndipo kukimbilia kwa Samueli. Hii habari niliyoisoma hapa. Kuchomoka kwenye dirisha tu, mbio akafika kwa Samueli, akamweleza Samueli mambo yote. Kwa nini alikimbia kwa Samueli? Alijua penye uwepo wa Mungu kila kitu kinawezekana, kila jeshi litakamatwa, kila silaha itayeyuka, kila kitu kinachosimama dhidi yangu hakitafanikiwa. Praise, mwanze kujiandaa. Ndipo Sauli akapeleleza, huyu mjanja amekimbilia wapi? Akasema amekimbilia Rama kwa Samueli. Akasema haya, hamna shida. Askari ndio afande, Nawatuma, ninawaamini, kikosi chenye nguvu. Haikusema alikuwa jeshi la kiasi gani. Wakaondoka na makombati yao na silaha zao na mabegi yao, mapeti yao, wanaenda kumkamata nani? Daudi. Daudi yuko wapi? Kwenye uwepo wa Mungu. Ni makosa makubwa. Unamtafuta mtu anayetembea na Mungu, unamwinda mtu anayetembea na Mungu, utaaibishwa. Majamaa yalikuwa hayajaokoka, yamekuja yamkamate Daudi bila kosa, bila hatia, bila uovu. Kwa nini? Amefanya mambo makubwa na amepata kibali kwa taifa zima la Israeli. Unapambana na mtu mwenye kibali cha Mungu. Majamaa yalipofika pale, yanamwangalia Daudi yuko pale, yanaposogea yanakuwa kama malevi. Unajua ukijaa roho unakuwa kama mlevi. Jamaa alipofika pale yanaanza kunena kwa lugha, yanaanza kunena kwa lugha, na makombati yao na masilaha yao na mabegi yao yakaanza kunena kwa lugha kutwa nzima mpaka jioni, hayakuondoka. Sauli alikuwa na mtu amemweka pembeni. Unajua nikwambie, wapelelezi hatumwagi moja. Akituma mpelelezi kuja kunipeleleza mimi, anatuma na mwingine kumpeleleza yule anayempeleleza mimi, anatuma na mwingine kupeleleza wale. Ndicho wanachofanyaga, nikwambie. Kwa hiyo yule aliyetuma kwa mbali kuangalia wale jamaa akarudisha taarifa mbio mbio kwa Sauli, akasema, Sauli, wale askari wako wote na makombati yao na silaha zao wanatabiri, wamejiunga na Daudi, wanaendelea kumwabudu Mungu, wanaendelea kumsifu Mungu, wanaendelea kumwimbia Mungu, wanaendelea, imegeuka kuwa ibada. Akasema hawa jamaa wakoje? Wamenisaliti. Haya, kikosi cha pili mbele, tembea. Yakatembea maaskari hayo, yana hasira, tutayakamata na yeye kwenda kutusaliti. Na yenyewe yanakaribia kwenye wimbi la uwepo wa Roho Mtakatifu, yakaanza kunena, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, umestahili kuabudiwa, umestahili kutukuzwa, wewe ni Bwana. Yule aliyetuma pembeni kupeleleza hao wanaendeleaje, mbio kwa Sauli, akasema, baba, kikosi chako cha pili kimemezwa na wimbi la Roho Mtakatifu. Akasema sasa nawatuma makomando waliosomea, sawa, mbele tembea na mikomba. Akasema mfalme, tunawaleta wale jamaa. Kikosi cha kwanza tunakuletea, kikosi cha pili tunakuletea, Daudi tunakuletea, tena amekufa. Akasema sawa. Wanakaribia kwenye wimbi la uwepo na majasa, wewe ni Bwana, tulifikiri kama wale wanajifanya, wewe ni Bwana. Wakamezwa wote. Ndio maana nilikwambia pale useme yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yeye mwenyewe. Mfalme anapotembea, unajua anasemaga ziara ya rais. Ukisikia ziara ya rais, kichwani na masikio unamuona moja, ni taasisi, ni kundi. Rais yoyote, mfalme yoyote ana kikosi chake cha jeshi anachotembea naye. Wale walinzi wa mfalme wale ndio wamefuzu. Kuna mabodyguard wanaolinda mfalme, si mnaonaga wanakaa nyuma huko. Yule anatakiwa akimwona jamaa amemshuti, hata mpige mfalme ngwala, yeye apigwe potelea mbali. Halafu kuna wapishi wa mfalme, halafu kuna madaktari wa mfalme, halafu kuna waandishi wa habari za mfalme. Wote hao wakaja na mfalme. Sasa mimi nikwambie, hiki hakijaandikwa, lakini nakiona ndivyo kilivyotokea. Wale mabodyguard wa mfalme, kile kikosi cha mfalme chote kilikamatwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Wapishi wa mfalme wote walikamatwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Madaktari wa mfalme wote walikamatwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Halafu mfalme alianza kunena kwa lugha kijiji cha pili. Anapokaribia pale kwa Daudi, Biblia Sema alivua nguo zote. Nimefuatilia sana mimi kwenye maandiko mengi. Ni kweli alivua nguo zote akabakiwa na suti ya kuzaliwa. Nawaambia, nimefuatilia. Kwa nini? Mungu alitaka amuonyeshe kwanza, ninakuvua ufalme wako, weka kando. Ninavua utukufu wako, weka kando. Ninavua heshima yako, weka kando. Ninavua kiburi chako, weka kando, na hasira yako iliyo juu ya Daudi kando. Akatabiri, akanena kwa lugha toka asubuhi mpaka jioni. Usiku ule hakuna bodyguard aliyemvika nguo, maana nao walikamatwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hakuna kikosi cha mfalme kilichoweza kumvika nguo, kwa sababu nao walikamatwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Hebu simama hapo ulipo. Ninataka tumuite Mungu ashuke, ashughulike na matatizo yako, ashuke ashughulike na vita vyako, ashuke ashughulike na maadui zako, ashuke ashughulike na wapinzani wako. Imba sasa kwa kumaanisha, Roho akisha kushuka vita vimekwisha.